Ndugu yangu bwana, huu bwana ni mkasa wa kweli. Kwanza kabisa ni mkasa ambao umenitokea juzi. Ehe, kwa hiyo nimeona pia ni share na wasikilizaji pamoja na watazamaji wa chaneli hii ya Do TV Tanzania, ili na wao pia pengine waweze kujifunza kitu fulani hivi kupitia mambo ambayo yanatokea duniani. Unajua dunia ina mambo mengi sana. Dunia ina mambo mengi ya kutisha, ya kustajabisha ambayo ukisimuliwa unaweza ukadhani kama ni sinema au movie hivi, lakini ikikukuta ndio unagundua kwamba ama hakika haya mambo ni kweli yanatokea. Hivi juzi bwana nilikuwa nimehamia katika makazi yangu mapya. Unajua hapo mwanzo nilikuwa nakaa maeneo ya Manzese, lakini hivi karibuni nikawa nimehamia maeneo ya Kinondoni Moscow. Maeneo ya Nanasifu, karibia na Nanasifu, lakini ni uswazi uswazi kwa watu ambao wanapajua vizuri Moscow. Kwa hiyo nikawa nimehamia pale, unajua tena makazi mapya kidogo inakuwa kwa ngumu kuzoea zoea majirani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivyo nikawa naendelea na shughuli zangu, na kama miezi miwili hivi taratibu naanza kuzoeana zoeana na watu nini. Lakini sasa nakumbuka siku hiyo nilikuwa nimerudi usiku kidogo tofauti na kawaida yangu. Mara nyingi huwa narudi labda saa 1, si unajua mimi ni bachelor, kwa hiyo saa 1 hivi, saa 2, lakini kama unavyojua shughuli za mjini bwana, sisi ambao hatuna kazi permanent. Kwa hiyo mwendo tunabidi tuzurure kidogo ili tuweze kupata kipato. Kwa hiyo wakati mwingine kwenye kuzurura unachukua muda mrefu, kwenye unachelewa kurudi nyumbani. Kwa hiyo nilichelewa, kwa ufupi nilichelewa kurudi nyumbani. Kwa hiyo nilirudi kama mida saa 6 hivi. Saa 6 ya saa 6 nakumbuka kama sikosei. Kwa hiyo nimefika pale, siku ya kwanza mazingira yalikuwa tulivu sana, tofauti na kawaida. Najua mimi Dar es Salaam saa 6, saa 7, saa 8 bado ni mapema. Umeona? Lakini kwa kweli nilivyoshuka tu kwenye daladala kituo cha Kinondoni Mkwajuni, yani natembea hivi yani palikuwa kimya sana, unajua. Hata yale mabanda ya chips ambayo mara nyingine wakati mwingi sana huwa yanakuwa yako wazi na watu wanapata chakula, wanapata chips. Siku hiyo ilikuwa kama yamefungwa. Yani kama vile ni sehemu ambayo kuna tukio hivi limefanyika, kwa hiyo jamii ya watu wale wamejificha ndani au wameondoka kabisa maeneo yale. Ulishakuona sehemu ambayo pengine kwenye movie umetazama sehemu ambayo kuna mapigano vita yani kwenye mji, kwa hiyo kuna ukimya fulani hivi. Nilitembea haraka haraka ili niweze kufika nyumbani kutoka pale Kinondoni Mkwajuni, nilipanda kamwendo kidogo mpaka kufika maeneo ya chini kule karibia na Hananasifu, kwenye shule ya Hananasifu kule. Kwa hiyo nimetembea, mwili unasisimka, mwili unasisimka, lakini nikasema hapana, sikuwa na mawazo mengine yoyote mabaya. Kwa hiyo nikatembea nikafika nyumbani. Nikafika nyumbani, kwenye hiyo nyumba tupo wapangaji kama watatu hivi. Nilipofika tu nyumbani nimeingia nimefungua mlango hivi, kwanza umeme ukakatika. Umeona? Umeme ulivyokatika nikasema ngoja nitoke nje niangalie kuna nini? Mbona umeme umekatika? Umeme umekwisha au vipi? Kuangalia kwanza nje, nyumba zingine zina umeme, ya kwetu ndio haina umeme. Nikagundua pengine umeme umeisha. Lakini cha ajabu ni kwamba ilikuwa zamu yangu. Ilikuwa zamu yangu kununua umeme siku hiyo. Nilinunua mimi umeme toka asubuhi na nilinunua umeme shilingi 5,000. Umeme 5,000 hauwezi kuisha kirahisi. Sometimes unachukua hata siku 3, siku 4, kwa tunanunua kwa zamu. Nikasema hapana, ngoja nitathibitishe tena. Kwenye nani, kwenye luku. Nikaenda kwenye luku kutazama, umeme upo. Kwenye luku unaonekana umeme upo, lakini taa haziwaki na kuna kiza, yani hivyo feni hakuna chochote kinachowaka. Na vyumba vya jirani na pia kunaonekana hakuna umeme. Kwa sababu kwa kawaida wanasikiaga feni, lakini ajabu hizo feni zilikuwa hazisikiki. Na kwa kweli jambo lingine ambalo lilifanya nikashangaa, hakuna mtu ambaye alijitokeza kuja kuniuliza vipi bwana, au kutaka kuhakikisha je umeme umekatika au umeisha kama mimi ambavyo nimefanya. Nikachukulia poa, nikasema labda pengine kuna hitilafu imetokea umeme, ngoja nirudi zangu ndani. Basi nikarudi katika ile hali ya kiza, natumia mwanga wa simu hivi kumulika nini, si unajua. Nimekaa pale ndani, joto Dar es Salaam joto kali usiku. Usingizi hauji sasa. Ikabidi nitoke nje sasa pale barabarani kwenye nyumba yetu, angalau nipigwe na hewa, alafu baadaye niweze kurudi ndani kwenda kulala. Basi bwana, ndugu mwandishi, nimekaa pale nje, pako kimya kama nilivyokuambia mwanzo, pako kimya sana. Yani amini usiamini, alitokea paka.
Na ndiye ambaye ninamlenga leo. Ndugu, nikikwambia unaweza ukadhani kama ni vitu vya kubuni, lakini nakuapia Mwenyezi Mungu. Alitokea paka. Unamjua paka ambaye ni mweusi? Kwanza ni mweusi, alafu mbali na hiyo rangi, yule paka alikuja amebinuka kama sarakasi hivi. Unajua eh? Yaani kichwa chini, miguu juu. Mwandishi, ni mambo ya kushangaza. Paka kichwa kiko chini, miguu juu. Ananifuata, anakuja pale ambapo mimi nimekaa kwenye kibaraza hivi kwa nje. Yaani kwanza nilipigwa na butwaa nikashtuka, hiki ni kitu gani? Okay, nikajikaza kiume kwa kike kama ni kweli ni paka au nafikiria tofauti. Kweli ni paka akawa anakuja. Nikachukua kijiwe kiko pembeni nikaka namrushia hivi. Yule paka akakwepa, akaondoka, akazunguka kwa nyuma hivi. Basi nikawa bado nimestaajabu yale ambayo yanaendelea kutokea pale, nashangaa. Yule paka akatokea tena nyuma yangu, yaani upande wa nyuma ambako ndio nimekaa. Akawa sasa anakuja anatambaa, yaani kama anatambaa kama paka amevunjwa mguu, kama lile jiwe limemvunja mguu, afu akawa anatambaa yani, lakini anatambaa kinyume nyume, kama anasotea hivi kinyume nyume, anakuja niliko mimi. Ndugu yangu, nilichukua kiatu, maana mawe tena alikuwa hamna pale, ikabidi nichukue kiatu nikampiga, afu kumrushia kile kiatu kama kaida yake akakwepa. Alafu sasa mimi nikapata ujasiri wa kusema bavu mkubwa, na nikaanza kutoa maneno, sijua maneno makali machafu kidogo, kama mtu ambaye nimepigwa na bumbuazi hivi. Ndugu yangu, Uswahilini kuna mambo bana. Yule paka aliongea. Unajua aliongea, aliniuliza unataka kufanya nini? Na kwa pia Mungu anazungumza kwa kinywa chake. Tuko mimi na yule paka. Ananiuliza unataka kufanya nini? Una nguvu sana? Okay, kama una nguvu niambie. Nisimame unipige. Mimi sijasahau hayo maneno mpaka leo aliyozungumza. Unajua nilipiga kelele, nilipiga ukunga kusema yani kama mtu ambaye sijui nisemeje, ni mtu anazozomoka kwa kupiga makelele. Alinipigia msonyo mkali sana yule paka, alafu akarudi vile vile kama anasotea sotea, anaenda kule nyuma akapotea. Basi ule ukelele ulishtua watu, walihisi kama labda pengine nimekabwa na vibaka, si unajua tena. Watu wakaja pale wawili watatu, vipi bwana, kulikoni? Nikamwambia kilichotokea ni hiki bwana, ametokea mpaka hapa nini, amefanya vituko hivi na hivi, lakini wengi hawakuniamini, waliona kama labda pengine nina matatizo kidogo. Si unajua sometimes unaweza kuwa unafikiria na kuona kitu ambacho sio sawa sawa, si kile ambacho unakiona. Lakini niliwahakikishia kwamba ni kweli kuna paka amekuja hivi na hivi na hivi, ilitokea hivi na hivi, lakini hawakuniamini, wakamwambia bwana, pengine hivyo yani. Kwa wakarudi zao vyumbani, na mimi sikuendelea tena kukaa pale, ilibidi tena nirudi chumbani. Na nilivyorudi chumbani, kwa kweli umeme uliwaka. Yaani sijui mpaka leo kwamba tatizo lilikuwa nini sana, lakini umeme uliwaka. Ndio hivyo.